Uugue, yeye ni kuchekacheka tu, hana maneno, yani hawezi kuhuzunika. Biblia inasema lieni na wanaolia, chekeni na wanaocheka. Sasa unakuta kuna watu sijui ni Mkristo gani, hana huruma. Si wapo? Hawapo hapa, hawapo. Wapo? Wache. Mioyo ya kukosa huruma ni mbaya sana. Rafiki zake hakuonyesha huruma. Kwa hiyo Paulo anazungumza, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu. Maana yake kwamba tunapookoka, tunamwamini Yesu Kristo, tunapewa tabia. Huruma ni tabia ya kuonea hamu ya kuwasaidia au kuwatendea mema ndugu zetu. Ni Mkristo gani hana huruma? Tumesikia mara kwa mara, huruma inatuongoza kuombea wagonjwa. Huruma inatuongoza kutoa kitu. Huruma inatuongoza kufundisha. Ukimhurumia mtu kwa sababu ya mambo ya ulevi, utamhudumia Injili, utamsaidia. Kuwahurumia watu wanaopotea ndiyo msingi wa maisha. Sasa Paulo anasema, nawasihi ninyi Wakristo wacha Mungu ambao Kristo aliwahurumia kule Misri, aliwahurumia hata mlipoasi, akawatumia mkombozi. Hurumianeni ninyi kwa ninyi, mwahurumie hata watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, sifikiri tunafanya hivyo, ni kwamba mnatutia nguvu mnapotuhurumia. Tunaishi mazingira magumu,